Bado tupo kwenye Dam Dam Marathon ambayo inafanyikia hapa Leaders, and kitu kizuri ni kwamba ukiacha kwamba imefanyika na Clouds Media Group, imehusisha pia baadhi ya mastaa, na niko na moja kati ya mastaa ambao ni wachekeshaji and again ni moja kati ya waigizaji ambao wanatokea kwenye tamthilia ambayo inafanya vizuri sasa hivi ya Jua Kali. Anko, shwari, hongera na heshima yako kwanza.
Mambo vipi? Haina noma, mambo ni tamu tamu sana.
Umeenda kilomita ngapi? 21. Hii imeisha kweli?
21. Ngoma imeisha afu nikaa namzuka mzee, nataka niendelee mbele, akaniambia oya oya. Inatosha rudi.
Inatosha.
Nikarudi.
Mbona kama hata hujasweat anko?
Sasa jasho lishakauka. Unajua mshindi wa kwanza, ngoja kwanza.
Anko Zumo bwana.
Mshindi wa kwanza siku zote huwaga nawahi kufika afu wengine ndo wanafika.
Oh yeah.
Kwa hiyo jasho lilishakauka.
Kwa maana kwamba wewe ndo mshindi wa kwanza wa kilomita 21.
Mimi ndo mshindi wa kwanza wa kilomita 21. Sema sasa kwa vile kutokana na sisi ndo tuliandaa haya mambo.
Hawezi kukutangaza.
Yaani ukiwa umeandaa chakula nyumbani wageni waache wale.
Si ndio?
Mwenyeji utakula baadaye.
Nice.
Kwa hiyo nimekuwa mwisho yani.
Yeah. Sio kawaida kwa mastaa kuwa motivated kuja kufanya vitu vya kijamii kama hivi, especially vinavyoandaliwa na media na nini. Nini kimekushawishi sana uje kushiriki Dam Dam Marathon?
Bwana, kwanza ile Dam Dam Marathon nimependa tu ile neno Dam Dam Marathon, lakini vile vile mazoezi ni afya.
Oh yeah.
Yaani kuna baadhi ya vitu usipovifanya wewe unajiumiza mwenyewe.
Oh yeah.
Unaona hapa leo nipo fiti hapa. Unaona bwana, yani ile square square hivi yani mwanangu.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa mgumu mgumu yani mzito mzito, lakini sasa hivi. Kwa hiyo mimi kilichonivutia kikubwa sana ni kuja kuweka mwili sawa.
Yeah.
Yeah.
Nice. Hongera sana na umeuweka vizuri. Sema tatizo ni kwamba hapa watu walikuwa na watoto wao nini wanachukuliana vibaiskeli, Mayo kumfikiria na mama yake.
Yeah. Bwana, yeye hakuweza kupata ruhusa kuja kwa sababu ya mambo ya madrasa, si unajua eh?
Ah, okay.
Muda mwingi sana kwa shuleni, kwa hiyo Jumamosi Jumapili anaingia madrasa kidogo.
Yeah.
Apate mali matatu na yeye.
Nice.
Wapate kutuzika make uko mbele sisi tukazikwa na site.
Nice. Si ndio. Alafu speaking about Mai, kuna jinsi kama umempunguza hivi kwenye mambo ya filamu kama mimi sijakosea kuifuatilia zaidi. Kwa nini?
Ni kweli hujakosea. Kupungua kwake alikuwa darasa la 4, sasa darasa la 4 alikuwa anakabiliwa na mitihani.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwa muda mrefu hatujamuhusisha kabisa. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kwa vile mwaka ndio umeanza au huu ni mwezi wa pili, zipo kazi ambazo tumeziandaa ataonekana, lakini kiukweli alikuwa kimya kwa sababu ya shule.
Ataonekana. Nice, nice.
Yeah.
Hongera sana. Kwa watu ambao pengine wanadhani hii ni kukimbia tu, labda na kufanya mazoezi. Kwako wewe ulivyoambiwa, iliongeza nini kwenye kukimbia tu na kufanya mazoezi? Yaani nini kingine ukaona natakiwa kushiriki hapa?
Ya kukutana na watu na ndugu zangu kama hivyo. Kuna watu ambao sijakutana nao miaka miwili iliyopita, kuna wengine niliokutana nao katika matukio mbalimbali.
Yeah.
Unaona, lakini kikubwa nacho kuwahamasisha watu kwamba japokuwa tunafanya kazi zetu za sanaa, lakini na mazoezi tupo fiti vile vile. Kwa hiyo yeah.
Si ndio? Hongera sana. Kwenye Jua Kali bwana, kumbe Semeni unampenda. Sema kuna jinsi tu unatuletea mambo fulani.
Unajua mtu akionyesha mapenzi, akikuonyesha mapenzi sana, akikuonyesha yeye mapenzi sana, wewe penzi lako linajificha. Yaani unakuwa kama unalinga fulani hivi.
Yeah.
Lakini ukiona mambo tena yanataka ende ovyo, ndio unaanza kulionyesha lile penzi lako.
Yeah. Nice.
Kwa hiyo kwa Semeni lilijificha.
Kwenye script ambayo unapewa ucheze, inakupa somo gani kwenye maisha ya sisi ambayo kama jamii tunakutana nayo kila siku pengine, ama tangu umeanza kucheza character ambayo unaicheza umewahi kukutana na outcome au feedback kutoka kwa watu kwamba da brother, unachokifanya is what nachokipitia mimi bwana?
Yeah. Yeah. Yaani inakuwa mashabiki hata hawasubiri.
Yeah.
Ikiisha tu episode wanapiga simu pale pale. Bwana, maisha kama hayo ninayo. Mnatufundisha mengi. Kikubwa pale tunachowafundisha ni kwamba kweli tumeambiwa tuoe wake wawili watatu na nini, lakini tuangalie kwanza maisha yetu ili tujue tutawahifadhi vipi wale wanawake, kwa sababu dini haijasema muoe tu. Kabla kuoa fikiria jinsi gani utamlisha na kumuhifadhi, la sivyo ndio itakuwa kama hivyo, chumba kimoja mnalala pamoja, au sebleni, ile haitakiwi.
Yalokukuta. Nice.
Kwa hiyo hatufanyi vile kwamba kuwafurahisha tu, mjue kwamba sawa weni, lakini angalieni maisha yenu.
Nice. Nice. Nice.
Yeah.
Hongera sana. Mimi naomba nikuache kwa sababu umesema wewe ndio mshindi wa kilomita 21.
Yeah.
Usije ukatoka sana. Sasa unajua kwenye maisha halisi pia wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Yeah, kabisa.
Tunafanyaje na sisi? Tutamvuta mwingine au mama anaweza katuua pale?
Nitamvuta mwingine.
Amini, tunaweza tukaongeza mke wa pili?
Ya, hata watatu. Yaani unajua mwanamume yote wa Kiislamu ukiona kaoa mke wa kwanza ujue jimbo lipo wazi, akiwa wa pili jimbo lipo wazi, akiwa wa tatu jimbo lipo wazi, wa nne ndio jimbo limefungwa.
Ah, mambo umemshirikisha shemeji. Umemshirikisha shemeji hapa.
Nimesikiza. Sana sikia Senda hewani bwana. Anafahamu kwamba goma ili hapa lazima tuvute.
Si ndio?
Hata nikichukua wa pili jimbo bado lipo wazi mpaka wanne.
Mpaka wanne. Na una mpango huo?
Upo mpango huo upo.
Wa kuwa na wake wanne?
Wanne, upo.
Kweli hii ni serious.
Unaambiwa Mungu anapokupeni ofa itumieni. Sasa mshaambiwa wake wanne. Utakuta mtu anakuwa anazini na wanawake 6 8. Oa wanne kaa nao.
Musa huyo. Oh, usizini. My brother, mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother.
Haina noma, haina noma ndugu yangu.
I appreciate sana.
Oh, asante sana.
Hongera pia kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Asante sana.
Hai my brother.
Pamoja.